Afu wewe demu, niangalie, sio naangalia pembeni mzee. Huyu nani?
Nyaki, tunaweza tukasolve haya mambo nyumbani.
Usovu wewe, usovu na nani? Mimi sitakusovu na wewe babu. Poa mzee, mimi sinaongea na wewe babu.
Weli, mimi nazalishwa mbele yako, niambie ni nani? Wewe mniache, huyu ni nani?
Ndio unanichanganya, huyu nani?
Nyaki, please Nyaki. Hapo Republic.
Wewe unamjua?
Nimjulie wapi? Kichura tu hiki.
Afu wewe Bikidude. Huyu nani?
Huyu ni nani? Yaani mimi nazalishwa, yaani mimi nazalishwa mbele yako kweli baby?
Oya tulia, wewe yani wewe.
Serious?
Wachupi, usiongee chochote, kaa kimya. Yaani wewe nyamaza.
Dada, siongei na wewe.
Yaani huyu bwana wako cha kufanya hana.
Mimi siongei na naongea na huyu anijibu huyu ni nani Lii? Si uniambie ni nani?
Wewe usiniite wewe mimi wewe.
Mbona tujua wewe?
Nitakubamiza. Wewe unanijua? Wewe mwambie nitamchafua.
Aisha Mikuno. Aisha Mikuno. Aisha, Aisha, Aisha Mikuno.
Unajua mimi naumia sana nikiona mwanamke mrembo kama wewe ukiishi mwenyewe tu, maana yake ukiwa huna ndoa, eh? Unatakiwa hivi sasa uwe umeolewa na Alwatan, mtu kama mimi, Alwatan Kizingo.
Mzee Kizingo. Ndoa. Naona biashara yangu ndo mume wangu. Alafu wanaume wenyewe sasa hivi haeleweki. Anakoa mko mzuri tu, lakini ukienda huko unafubaa. Aka hata staki.
Unajua tatizo lenu nyinyi, mnakimbilia vijana na vijana hawajui thamani ya mwanamke, hawana mahaba, hawana mapenzi.
Mzee Kizingo.
Ndio mimi hapa Mzee Kizingo, handsome, kijana wa 2000.
Yaani Mzee Kizingo una mambo wewe.
Na ukitaka mapenzi ya kweli, yenye huba ndani yake, yenye tashtishi, sisi tumeshakuwa watu wazima, kuwa mabachela haifai. Kwa hiyo mimi nataka nikuoe.
Unioe mimi?
Ndio, kwani mimi hapa naongea na nani?
Hey, makubwa. Mzee Kizingo. Na hizo tabia zako za kutembea na watoto wadogo. Aka, mimi siwezi.
Hayo ni maneno tu. Mimi sina tabia kama hizo. Unajua mtu ukiwa mzima, upewe zile sifa zako hasa. Lakini ukishakuwa marehemu basi mara Kizingo alikuwa hivi, Kizingo mtu mzuri, Kizingo. Lakini wakati huo mimi nimeshaondoka.
Sawa, mimi nimekuelewa. Subiri kajifikirie. Nitakutafuta nikupe jibu lako.
Basi nipe namba yako ya simu.
Ah, nipe simu yako wewe, pokea namba zangu. Mzee Kizingo. Hizo hapa.
Asante mtoto. Ah.
Ah, kwa heri.
Asante. Ah, mtoto wewe.
Aisha Mikuno.
Yawe Kizingo ni familia.
Aisha Mikuno, oh, Aisha Mikuno.
Haya binti. Unatoka wapi na mtandi wangu?
Leo hii unijui kama mimi ndo ndugu yako, chawa wako, mtandao uliwacha nyumbani dada yangu, ni kama nikuletee leo.
Haya, tambua chawa wangu. Halafu sasa nina cha kukupa.
Nipe.
Nataka uishi nacho. Sijui unanielewa? Hakuna atakayeweza kuvuka mipaka ya Kizingo bila ya idhini yangu.
Awe.
Mzee Kizingo ni jina, ila mimi ndo mwenye mtaa wangu. Sijui unanielewa?
Nakupata. Na yule sokoni je?
Sikia nikwambie binti, kwa yule wa sokoni msichana tutajua kama yake maneno, vyangu vitendo. Kwa hiyo kwa kuhusu yule wala usijali msichana. Sawa?
Nilitaka kusahau mwali wangu.
Nipe.
Jana nikakutana na yule Chaumbea Bwana Sudi. Maneno ananiambia kuhusu huyo Nyamikuno, si Nyamiunga, si Nyaminani.
Maneno anayojitapa nayo. Dada anavyojitikisa huko, anavyojishebedua shebedua huko. Unaweza ukasema hii dunia nzima yote kaiweka hapa.
Tulia mpenzi. Nimewazalia yani zawadi yao special. Unajua nina kile kijifti wazungu wanaita. Kizawadi kizuri. Nataka niwapatie. So usipate shida nao. Watakuumiza kichwa. Na jambo lao kubwa linakuja. Wazungu wanakuambiaje? Please wait. Sawa. Subiri msichana, tutamnyamazisha.
Tena
Si unajua sina ngoma za kukaanga.
najua dada.
Mzungu wa roho, tajiri wa nafsi. Ha.
Ama hata vimaji vya baridi.
Ah, maji ya baridi hamna.
Ungetulia, ungeolewa. Tukisema mengi utasema tunakuonea. Kitu gani na Mungu wewe hujapewa? Ungefanya kidogo tu ungejielewa. Uchafu wewe, umalaya wewe, unajifanya kunguru mwenzio ye ni mwewe. Ujinga.
Ah, jamani. Huu mtaa umekuwa na tabia ambazo mimi jamani sijawahi kuziona. Huyo Aisha huyo na Nyaki huyo. Ah, we, watu wa moto. Hawapoi baba.
Tena sio moto kidogo. Yaani wamekuwa ni moto zaidi ya moto.
Sasa we kuna mambo mengi huyajui kwa sababu haukai hapa mtaani muda mrefu.
Ndio.
Mimi ambao nazunguka mtaani nayajua mengi. Yaani mmoja kazi yake mambo tatalila nyingi, lakini yule mwingine John Cena humo ukiakanyaga kakubonda.
Licha ya Russia. Yaani inatokana na koo walikozaliwa mababu na mababu, hizi tabia inawezekana zikawepo. Kwa ukistajabu ya Musa, ya Firauni utayaona. Hii ni trailer inaonekana.
Hawapoi.
Hatari. Sasa najiuliza wale wamechelewa kutembea au wamechelewa kuongea?
Sio hivyo. Unamkuta mtu mwingine anachelewa kutembea, ila kuongea anaongea sana, na mwingine anawahi kutembea ila kuongea haongei. Hiyo ni tabia ya mtu, kama mweka pilipili mdomoni, yeye anapayuka tu.
Kumbe sasa mi kazi yangu kuchukua habari kama hivi kijiweni tunakaa hapa, basi redio hatuna, mambo yanakwenda.
So kwa
Au nyewe mnaonaje?
Hivi nakuelewa vizuri.
Habari zenu?
Chuma.
Aibu naona mimi.
Hebu tuachane nayo. Nyinyi mnakunywa chai mnalipa au ndo zogo tu hapa?
Sio zogo. Baba, mimi mteja wa kila siku ndugu yangu.
Huyu mgaigai huyu.
Tangu lini kwa ngai? Bosi wangu ndio huyu hapa.
Wewe umekula mandazi mangapi?
Mimi nimechukua manne shehe.
Na wewe?
Mimi moja tu, nataka niongeze nyingine.
Maana ninawajua nyinyi.
Bora kwa wasiwasi mzee.
Niwaongeze au basi?
Niongezee moja tu hapo.
Ah. Ah.
Bwana katika chai leo iko vizuri.
Kapika mtoto wa Kipemba hiyo.
Kweli?
Chai ya Kipemba hujai kunywa hiyo?
Sasa wakibeba nungu chake chake wete wapi mkunazini wapi sasa?
Bana.
Ububu. Mashallah.
Mashallah hivi wakiume mimi sisifie sana.
Sawa. Amda. Najua hiyo.
Aisha, Aisha, Aisha Mikuno.
Unajua nimeamua kuleta taarifa juu ya binti Aisha. Amekuwa na hasira kali sana kama simba aliyokosa mawindo.
Kuhusu Aisha sijamtafuta. Na yaani nakuhakikishia akija hatarudi kama alivyokuja. Yaani mzee anajua nitakichafua yani.
Swala la wewe na Aisha Mikuno, sababu kubwa hasa anafanya chochote ni Sudi.
Sikia nikwambie kuhusu Sudi, babake kabeba jina la mtaa tu, afu hajatubeba watu wote. Yule ndo mwenye jina la mtaa, alafu mimi ndo mwenye mtaa wangu. So nitalimaliza mwenyewe.
Mimi nakuelewa vizuri kwamba wewe ndo bingwa mtaani hapa. Wewe ndo kila kitu, jemedali, jembe, shoka, mama mpambanaji. Nakuelewa.
Nimekusoma mzee.
Hivyo yani.
Sema baridi tutasomana. Unajua tupo.
Hizo yani. Kodi zile zile.
Poa basi.
We baba umenisimamia utasema unanidai hela vikoba.
Sudi, hongera kwanza kuwa mfanyabiashara. Acha nikwambie kitu Sudi. Najua hii sura sio ngeni kwako.
Nakujua kaka Malaya.
Tumeshakutana kabla. Mwanzo uliponiambia sikujua nini maana yake. Lakini baada ya kutulia nimejua nini maana yake. Na mimi nimekuja hapa kukwambia nini maana yake.
Yaani najua leo kila nikikaa, mbona biashara ngumu? Mbona leo kijiweni hamna watu? Yaani kumbe kuna nuksi inakuja. Wewe umekuja kutia nuksi ofisini kwangu. Wewe umekuja kutia nuksi ofisini kwangu.
Mimi sio mtu sana kuwapenda kuwafunza watu jinsi gani ya kuishi. Ila mimi ni mtu ambaye namkumbusha mtu asivuke mipaka yake.
Ah, baba umekuwa afisa mipaka? Wa huu mtaa? Yaani kwamba wewe unifunze mimi mipaka. Wewe babangu mzee Kizingo. Wewe babu yangu mzee Shelila. Ah, wewe nani umekuwa mzee Libetwike au mzee Likochopwike? Wewe baba vipi? Baba meza hiyo. Utavunja meza yangu. Mimi mwili wangu wote sijai kuweka miguu yangu si kiuno changu kwenye hiyo meza. Ah,
Sudi, nakukumbusha tena. Naomba hili lisijirudie. Na unajua kile ambacho ulichofanya.
Leo. Eba, mimi kwa Nyaki nimeenda. Na sio kwenda tu, Nyaki kaja nyumbani kwa umuhimu alokuwa nao. Kwangu kalie vizuri. Maana unakuwa kama unanipanda kichwani. We baba malaya. Baba mwili huo. Huo mwili. Alafu kitu kimoja mimi nikukumbushe. Mimi usinitishe kwa kidali chako. Babu mimi zamani nilikuwa muuni. Yaani chafu tatu. Nikaacha usela nikaona acha niishi maisha yangu mengine. Alafu iko kidali hata mimi ninacho hiki hapa hiki. Unanitisha na hizo nyama ndani box tu baba.
Sudi, haujui dunia vizuri. Nitakapotoka hapa utajua kitu gani kitakachokukuta na nitakufunza jinsi gani watu wanatakiwa waishi.
Hey. Ananitisha.
Nikutakie biashara njema.
Yaani wewe baba, wewe usinitishe huo mwili. Alafu mwili wenyewe ulivyokuwa malao utakuja kufa kwa ukimwi. Tanda Robert na Omar, Agrasha Grashishi ndo mraish. Amis na Amadi wahida nyeke nyeke pumbavu wewe. Eti
Oho, Aisha Mikuno. Aisha Mikuno, oho, Aisha Mikuno. Aisha Mikuno.
Sudi, Sudi, Sudi. Tena ndio kwa Sudi Sudi. Tulia.
Wewe unaniita kama unanidai maregesho kitu gani?
Sudi, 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 nimekuta mara tatu. Nisikilize kwa makini. Hivi unanichukuliaje wewe? Eh? Au unanionaje? Yaani hakuna mtu wowote wa kumuuliza hapa mtaani zaidi ya wewe ndo cha umbea. Tena mbea maarufu tu. Aliyokutuma wewe usambaze habari zangu ni nani?
Kwanza tulia. Hivi wewe hii siku mimi nimependeza kabisa. Uone kwanza nilivyokuwa. Napita unaanza kunisimanga simanga hapa mtaani. Vipi? Eh? Wewe Aisha unanitafuta nini mimi wewe? Na ukiona mtu anasema ujue anasemeka. Na sisi kijiweni kwetu lazima tupate habari, gazeti, mwandishi wa habari wa kujitolea. Kijiwe lazima kichangamke. Wewe unangoja mama, mama. Kwema.
Hey. Wewe unijui Sudi. Sudi wewe unijui mazoea yetu mimi na wewe yasikufanye kwamba unanizoea sana. Mimi sizoeleki Sudi. Wewe ni mtoto wa kiume.
Tambua jinsia yako. Ilo koromelo hujapewa kwa bahati mbaya. Umepewa kwa makusudi tu. Nia ya koromelo uhifadhi maneno na sio vitendo. Umenyelewa? Koma kusambaza habari zangu. Tena koma ukomae. Umenyelewa? Zoea hao hao endazi mwenzio, lakini sio Aisha Mikuno.
Hivi wewe Aisha Mikuno, mzee wa humu, mzee wa kujikuna. Wewe ushamwona mtu anasemwa asisemekwa? Ukiona unasemwa ujue unasababishwa kusemwa. Na siku zote sisi waandishi wa habari wa kujitolea lazima tupate habari fulani hivi, kijiwe kinachangamka mambo hivi. Wewe unakuja umetumwa.
Hivi wewe Sudi unanichukuliaje? Unanichukuliaje kwa mfano? Eh? Usitake kuyapandisha mashetani yangu ya kindengeleko wewe.
Hebu ncheke eti mdengeleko. We mdengestani.
Wewe sicheki na yoyote leo. Umenielewa eh? Sudi, koma. Sitaki nifuatiliwe.
We Aisha Mikuno, mzee wa humu, mimi na wewe hatuwezi kufanana. Wewe ukenda chooni unachutama, mimi nikaenda nasimama. Si umenielewa vizuri? Wewe usije kunichanganya. Hivi siku mbona niharibia siku? Wewe uone kama mimi nimependeza hivi naenda safari zangu. Wewe umerogwa eh? Mimi hapa upande Pemba, upande Uarabuni. Sitishike kwa lolote. Mimi ndo Sudi Kizingo, alwata ni wa mtaa. Wewe unajua mzee wangu alikuwa mtaa huu shababi. Nimependeza zangu mimi mtoto nimetulia. Wewe unataka kuja kunisema sema. Wewe hujui kama mimi Samboi wa mtaa. Usinipande kichwani, siogopi lolote. Wewe mchumba tu na we Fatuma tu unitishi.
Sikutishi eh? Sikutishi kwa hizo ndevu zako kabla shachachandu au page wachelewa. Nisikilize Sudi. Niheshimu. Leti ungejua jinsia yako, kwa nini unalopoka lopoka kama mtoto wa kike?
Huko unapoenda kulikuwa na umuhimu kuliko wewe.
We mshamba wewe.
Mshamba bibi yako.
We mbwa wewe. Wafanye vitako hivyo kama umepigwa spana. Wewe endelea na ushamba wako.
Uchafu wewe, umalaya wewe, unajifanya kunguru mwenzio ye ni mwewe. Ujinga wewe, upuzi wewe, kingine nini tena unataka upewe? Aisha Mikuno, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno.
Zu! Zu! Zu!
Nani?
Li!
Umefuata nini Liz?
Nimekufuata wewe Zu.
Umenifuata mimi?
Zu, najua nimekukosea. Mimi mwenyewe pia najuta. Lakini kujuta bila kukiri kwako ni ujinga ulioje.
Umesahau nini?
Tangu ile tukio lilivyotokea nashindwa kufanya chochote juu yako. Kila ninachokifanya mawazo juu yako hayaishi. Ninapolala ndoto zako zinanikumbusha uwepo wako. Nawezaje kuishi bila wewe? Nisamehe Zu. Mimi ni mwanadamu, nimeumbiwa kukosea.
Kwa hiyo umekuja unataka kufanya unataka nini yani? Hebu nieleweshe. Unataka nini?
Naomba nipe nafasi. Naomba tuwe sawa yaliyopita. Tugange yajayo.
Zu, unaelewa? Nielewa ni kiasi gani nimekuumiza.
Niangalie kwa jicho la huruma Zu. Nastahili msamaha kama wanadamu wengine. Please, tafadhali.
Sawa. Si unataka tuongee? Subiri nikachukue simu yangu ndani. Tutoke tukaongee vizuri mimi na wewe.
Nashukuru sana.
Eh, sawa. Lugha moja tuelewane, si ndio?
Oho, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno, oho, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno. Ungetulia, ungeolewa, tukisema mengi utasema tunakuonea. Kitu gani na Mungu wewe hujapewa? Ungefanya kidogo tu ungeji.